Vodacom, kazi ni kwako.
Kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati anazindua Bunge la 11, moja ya vitu alivyosisitiza sana ni umuhimu wa utoaji haki katika nchi yetu. Na tarehe 4 mwezi huu, siku ya sheria, yeye akiwa mgeni rasmi, aliweka bayana kabisa baada ya kupokea maombi ya idara ya mahakama, aliahidi kwamba atawapatia shilingi bilioni 12 na milioni 300 za maendeleo ili mahakama iweze kutekeleza miradi yake ya maendeleo na hivyo kufanikisha azma yake ya kuboresha utoaji haki katika taifa letu. Sasa yule mzee wa hapa kazi tu ameshatekeleza ahadi yake. Jana nilimkabidhi cheki katibu mkuu, naibu katibu mkuu wa wizara akiwa pamoja na mtendaji mkuu wa mahakama. Na leo asubuhi nithibitishe tu kwamba fedha hizo sasa ziko kwenye account ya mahakama. Kwa hiyo kubwa hapa ambalo ningependa kusisitiza, Mheshimiwa Jaji Mkuu, matarajio ya Mheshimiwa Rais kwamba dhamira yake njema ambayo ameonyesha kwa kutekeleza ahadi yake, mhakikishe fedha hizo ambazo amezitoa zinatumika ipasavyo ili wananchi wapate matunda ya kupata haki kwa wakati kupitia hiyo miradi ya maendeleo ambayo itatekelezwa kwa kutumia hizo fedha. Asante.
Moja ya changamoto kubwa inayotukabili katika kutoa huduma ya utoaji haki ni swala la miundombinu. Na sisi katika serikali tunaamini kabisa kwamba wananchi wetu wana haki ya kuvifikia vyombo vya utoaji haki, access to justice. Na dhana hiyo access to justice inataka angalau kila kata nchini iwe na mahakama moja ya mwanzo. Na ukitumia takwimu za uchaguzi mkuu uliopita, tuna jumla ya kata 3957 nchini, lakini mahakama za mwanzo ziko 957. Sasa unaweza kuona changamoto kubwa iliyopo na mzigo mkubwa ambao jaji mkuu anao kuweza kuifikisha hiyo huduma kwa wananchi, kwa sababu hapa inahitajika ni pesa. Na ndio maana nasema nimefarijika sana leo kwamba Mheshimiwa Rais ameshatoa pesa ya kutosha kwa kuanzia bilioni 12.3. Ni pesa nzuri hasa kwa jaji mkuu ambaye amefanya maandalizi makubwa sana. Yeye mpaka na models ametengeneza za mahakama nzuri ya kutosha. Mwanzo mimi nimepitia juzi kuangalia mahakama unayojenga hapa Kigamboni. Sasa ukipata mahakama kama zile tena kwa bei nzuri sana, kwa gharama nzuri sana, nafikiri kama bilioni 100 na kitu, tutakuwa na mahakama zaidi ya 80 kutokana na pesa hiyo, tena za kisasa ambazo zinazingatia mahitaji ya leo na kesho. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nasema kwa sisi tulioko katika hii huduma ya utoaji haki, kwa kweli hii ni taarifa ya faraja kubwa, na Mheshimiwa Jaji Mkuu, mimi nakutakia kila la heri katika kutekeleza hilo, na nina uhakika hii ni hatua moja muhimu sana ya kuweza kuwafikishia wananchi huduma hii ya utoaji haki.
2013 2014 umuhimu wa miundombinu ya mahakama serikali iliutambua kwa kutuongezea bajeti ya maendeleo mpaka bilioni 42.7.
Mwaka 2014 15 tukaweka serikali pia ikakubali bajeti yetu na ikaidhinishwa na Bunge bilioni 41.5, na bajeti ya mwaka huu 2015 2016 bilioni 12.3. Sababu ya vipaumbele vingi vya serikali ilikuwa pungufu. Mwaka 2012 2013 ilikuwa pungufu kwa asilimia 78. Mwaka 2013 14 pungufu kwa asilimia 82, na mwaka 2014 2015 pungufu kwa asilimia 92. Kwa hiyo mwaka huu hakuna pungufu. Kwa uamuzi wa Rais, bajeti ya maendeleo ni 1% kamili. Kwa hiyo ndio umuhimu wa uamuzi wa Mheshimiwa Rais kuona kweli kwa mahakama kuongeza huduma bora kwenye miundombinu, na kama alivyosema kwenye hotuba yake kwenye uzinduzi wa Bunge kwamba serikali ya awamu ya tano itaipa kipaumbele kusogeza huduma karibu na wananchi. Nadhani hilo ndio jambo ambalo sisi mahakama tunampongeza sana yeye, tunaipongeza na serikali kupitia hazina na wizara kwa kuweza kuwa na sisi pamoja kwenye kuliona hili. Na sasa hivi kama alivyotangaza hapa Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango kwamba limekamilika na fedha hii iko kwenye mfuko wa mahakama ambao uko Benki Kuu. Bunge letu tukufu kama mnavyofahamu, pamoja na mahakama wana mifuko ya mahakama ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria. Ni mihimili hii pia inayo mifuko yake. Kwa hiyo hii itasaidia sana kwa sababu kuna upungufu, na kama nilivyosema siku ya sheria kwamba bado kuna mikoa 12 haina mahakama kuu, inabidi watu waende kwenye mikoa mingine. Kuna wilaya 22 katika wilaya 113 hazina mahakama za wilaya, na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Katiba kuna kata nyingi tu ambazo hazina mahakama za mwanzo. Hapa Dar es Salaam tuna mahakama za mwanzo 12 kwa kata 82. Kwa hiyo nadhani hilo ni la muhimu tu. Kwa hiyo fedha hizi kama nasema lengo lake kuu ni kuboresha miundombinu, hali ya miundombinu, lakini haswa ujenzi wa mahakama za mwanzo mpya kwenye ngazi haswa tatu za ngazi nne: mahakama kuu, mahakama za hakimu kazi, mahakama za wilaya na haswa pia mahakama za mwanzo. Hizo ndio na kama hizo fedha zimeleta kwenye mwaka huu wa budget, basi mahakama imeshajipanga sasa, kwa sababu inayo mipango yake ya ujenzi. Kuna michoro tunayo ya mahakama za mwanzo aina tofauti, ya mjini, ya kijijini. Kuna michoro ya mahakama za wilaya pia, inategemea na idadi ya watu na idadi ya mahakimu, idadi ya mashauri na hali kadhalika. Kwa hiyo tumependa tu sasa hivi kuthibitisha kwamba kweli siku chache tu baada ya siku ya sheria, siku ya kuzindua rasmi shughuli za mahakama, jambo hili limekamilika, na tunashukuru sana tuna serikali na Mheshimiwa Rais haswa kwa kuchukulia hili mkononi na kuweza kuamua, kwa sababu serikali kama mnafahamu kuna vipaumbele. Mheshimiwa Waziri hapa anavifahamu sana, elimu bure, mikopo ya wanafunzi, ujenzi wa mabarabara na hali kadhalika, maji, umeme vijijini na vitu mambo mengi tu. Lakini katika hili na sisi mahakama haswa tuweze kutoa huduma bora, basi hili pia limepewa kipaumbele na kwa hilo lazima tushukuru.